Mwaka 2019 Juni tarehe 1, mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku kutumika nchini. Na kuanzia wakati huo kumekuwa na kampeni kabambe ya kuhakikisha kwamba mifuko ya plastiki haitumiki tena katika nchi yetu. Lakini kanuni hiyo pia iliweza kutoa maeneo ambayo mifuko ya plastiki inaweza kuruhusiwa. Na katika maeneo hayo swala la mifuko ya plastiki ambayo inatumika kutengeneza viroba kwa ajili ya miche, hiyo iliruhusiwa. Mifuko ya plastiki ambayo inatumika kwa shughuli za ujenzi iliruhusiwa. Mifuko ya plastiki ambayo inatumika kufungasha bidhaa za viwandani iliruhusiwa. Mifuko ya plastiki inayotumika kufungasha bidhaa za mahospitali kama madawa, hiyo iliruhusiwa. Lakini mifuko mingine ilipigwa marufuku. Na wakati huo tumefanya kampeni na kulikuwa na mafanikio makubwa sana. Wengi wetu tunakumbuka kwamba kulikuwa na matumizi makubwa sana ya mifuko ambayo tulikuwa tunaita Marlboro, Rambo, na hizo sasa hivi hazipo tena. Lakini ndugu wananchi, umezuka utaratibu mwingine. Watu wamebadilisha vifungashio ambavyo viliruhusiwa kutumika kwa ajili ya kufungasha bidhaa, sasa vinatumika kama mbadala wa vibebeo. Sasa hili limekuwa ni changamoto kubwa sana katika mazingira. Serikali ilipopiga marufuku mifuko ya plastiki, iliruhusu mibadala ya kutumika badala ya mifuko ya plastiki. Vigezo vya plastiki ambayo imeruhusiwa ni lazima iwe na nembo ya TBS. Na nembo ya TBS inajulikana sana, ni nembo ambayo ni gurudumu au alama au namba ya TBS. Kitu kingine ambacho kinaruhusiwa ni kwamba katika mifuko ya plastiki, yani vifungashio ambavyo vimeruhusiwa, ni lazima viwe na unene wa micron 30. Najua wananchi wengi mtakuwa hamwezi kujua micron 30, lakini sisi kama wataalamu tunafanya hivyo katika viwanda kuhakikisha kwamba viwanda vinazalisha mifuko ya plastiki ambayo inakidhi viwango hivyo. Lakini pia mfuko ambao wa plastiki au kifungashio kinachoruhusiwa ni kile ambacho kina alama ya kurejeleza. Alama ya kurejeleza ni alama ya pembe tatu yenye mishale kuonyesha kwamba mfuko huo ukikusanywa, ukirudishwa kiwandani, unaweza kurejelezwa na kutengeneza bidhaa nyingine. Na leo hii niko hapa na baadhi ya sampuli za mifuko hiyo ambayo imeruhusiwa na ile ambayo haijaruhusiwa, ili wananchi muweze kutambua kwamba ni mifuko gani ambayo imeruhusiwa. Vibebeo mnaviona masokoni, hivi vimeruhusiwa, vinatumika na ni halali kutumika. Vifungashio hivi vinatumika, viko masokoni, ni halali kutumika. Bahasha hizi tunaruhusu zitumike kwa kuwa bahasha hizi zinaoza. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinafungashwa vinaweza vikafungashwa pia kwenye bahasha hivi. Kwa mfano unga, vitu vikavu unaweza ukafungasha kwenye bahasha hivi na hazina matatizo. Vilivyokatazwa ni hivi, nadhani wananchi mnaviona na mnavitumia sana. Vifungashio hivi vimepigwa marufuku kabisa kutumika. Kwa hiyo tukikamata unatumia hivi hapa, ni lazima tukuchukulie sheria kwa sababu umekosea. Vifungashio hivi vimepigwa marufuku. Kwa hiyo ni vizuri sana wananchi kuhakikisha kwamba hivi hamvitumii tena.
Natangaza rasmi kuanza kwa operation ya kukamata mifuko yote ya plastiki iliyopigwa marufuku na ile ambayo inatumika visivyo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Endapo una mifuko au vifungashio, ni bora usalimishe kwenye ofisi za mkurugenzi wa jiji, NEMC na kadhalika, kwani ukikutwa nayo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Ninawaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya zote zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya kusimamia zoezi hili kwa ufanisi. Kila kiongozi katika nafasi yake asimamie katazo hili la matumizi na katazo la matumizi ya mifuko na vifungashio vya plastiki. Wakurugenzi wa halmashauri, muitishe vikao, mkae na viongozi wa ngazi za kata na vijiji, muwape maelekezo haya, wahakikishe mifuko na vifungashio vya plastiki visivyoruhusiwa vinaondoshwa mara moja kwenye mazingira yetu, na zoezi hili liwe endelevu. Pia niwaelekeze NEMC na TBS muendelee kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya matumizi ya mifuko hii ambayo imekatazwa.
Wako wananchi wengi hawajui madhara ya mifuko ya plastiki. Kwa NEMC na watu wa TBS tuchukue nafasi hiyo kwenda kuwaelimisha wananchi kwa nini tunapiga marufuku mifuko ya plastiki, madhara yake ni yepi, magonjwa gani tunaweza tukapata na changamoto ni ipi, ili tuweze kutengeneza taifa na mkoa wetu ulio imara wenye wananchi wenye afya njema.